Wewe unatafuta mafanikio, mafanikio ndio tunayatafuta sisi, tunatafuta mafanikio, na ndio maana ukifanikiwa ni rahisi na kudrop, kwa sababu umetafuta kwa akili yako, umetafuta kwa mawazo yako, umetafuta kwa nguvu zako. Lakini baraka ni Mungu mwenyewe anazichukua huko anapozichukuaga, anaziweka vizuri, anakuletea mwanangu, hizo hapo, na hakuna anaweza kuzing'oa hizo. Mungu akishakwambia ni tajiri, basi ni tajiri. Alikwambia una upako au ushuki, upako utaendelea kuwepo. Haleluya! Upako wa ushuki na hutaweza kushuka. Mungu akikupa gari lake, hiyo gari utaendelea kuwa nalo. Aikupa nyumba, utaendelea kuwa nayo, au utaona inaungua. Kwa hiyo baraka siku zote zinakufuata.
Amina.
Mafanikio tunayafuata sisi. Uchungaji ni baraka. Kitu cha Mungu kutafuta wewe usikitafute, utapoteza muda.
Amina.
Mungu anajua akutafutie wapi, kwenye gogani akupe baraka zake. Haleluya. Yeye anasema tusikie anachokuambia tu, alafu ni sasa na baba ndani ya nyumba ana watoto saba labda.
Amen.
Kati watoto saba kuna mmoja anamsikiliza, akirudi kazini tukampokea. Yaani kuna mitoto mikubwa, mengine ina elimu kubwa, wengine wamekaa pale hata elimu hawana, lakini wakubwa. Lakini kuna mmoja akimwona anapokea begi la baba. Anamwambia baba, anamwambia baba pole na kazi. Anaingia ndani ndani. Anauliza baba, uletewe maji ya kunywa. Mtoto baba, anampetipeti babake. Huyu mtoto baba atampenda huyu. Huyo kusema sasa akishampenda huyo rahisi sana baba kumwekea kitu anachokitaka baba ampe. Unakuta anamletea hata dhahabu, ameletea hata kiatu kizuri. Ndio Mungu alivyo. Mtoto anayesikia, anaitii maagizo. Mungu anasema mimi unampa karama yoyote ninayotaka mimi kwa, na akiniomba tu, hajaniomba nampa, akiniomba inakuwaje? Ndio maana nasema kwenye utumishi huu, ukitaka uwe mgumu utumishi huu, uwe mgumu maishani mwako, kuwa jeuri, kuwa kiburi, usitii maagizo, yaani utaona utumishi ni mgumu. Na hakuna raha kwenye utumishi kama kutii na kunyenyekea. Kwa hiyo baraka inatufuata na kupata. Mungu akikufisha usijifichue. Tulia kwenye maficho. Tulia, atakwambia mwenyewe sasa fichuka. Sasa kuna watu wamefichwa hapa, wangokuruka ufichuliwe. Utaumia. Kumbuka Yesu, Yusufu aliambiwa mkamate Yesu mwanangu, mpeleke Misri ukamfiche mpaka nitakapokuambia. Herodi ni mtu mkali, atamua mwanangu. Umefichwa yamkini ili usiuawe. Na Mungu akufichua, fichuka, usiendelee kujificha, pia utakufa. Kwa hiyo ukifichuliwa, fichuka. Ukifichwa.